Tunasema ya kwamba kwa niaba ya Wakongomani, kwa niaba ya republiki yetu, nilitaka niseme ya kwamba tunaomba msamaha kwa huyu mwanamke ambaye video yake imetrend sana akileta chuki na ubaguzi. Vita ya Kongo sio vita ya ukabila, ni vita ambayo inatumiwa ujinga na upumbavu, kwa sababu hatujui thamani ya nchi yetu. Lakini nina imani kwamba Wakongo wote ambao watatoka Kenya wakirudi kwao watakuwa na umoja na upendo na wataijenga nchi yao, kwa sababu tumelearn kitu ambacho tumeona hapa Kenya. Kuna Wakongo wameshiba sana, wamefurahia, wamepewa amani na usalama hapa Kenya, na wameenda Ulaya, Canada, Australia, Amerika. Wakifika huko wanaongea vitu wanavyojisikia. Nitaka niseme kabila za Kongo ni kabila ambazo zinajipenda. Huyu dada ambaye alitrend huyu akiomba serikali ya Kenya kwamba iwakimbize na kuwatupa wa kabila za Wanyamulenge, wapigwe wauawe, amewavishwa kubaka. Mnyamulenge ni mtu anajipenda kama vile Mfuliru. Mimi ni Mfuliru. Tuna Wabembe, Wanyindu na Wamshi. Kila kabila inajipenda, hakuna kabila isiyojipenda. Mtu kuoa kabila yake haijakuwa dhambi. Tunajua hata hapa Kenya Mkikuyu akipenda kuoa Mkamba anaoa, akitaka kuoa anataka, lakini 80% wanaoa Kikuyu ndugu zake. Haijakuwa maanisha kwamba inakuwa ukabila, haiko ukabila. Mapenzi ya mtu na ndoa ni kujitoa na kujiamini kwamba nitaishi na huyu mtu. Uoa wengi walioa wazungu, tuna Wakongomani wengi walioa wazungu. Ameleta habari ya kusema kwamba Wanyamulenge wamewabaka. I don't think mtu mwenye huwezi kuoa naturally unaweza kumbaka. Sifikiri hiyo. Kwa majina naitwa William Karoti. Mimi ni Mkongoman, ni mzaliwa wa Kongo. Kwa social media mimi naitwa Karoti Mpatanishi. Mimi ni mtoto wa South Kivu. Mimi ni mtoto wa Bukavu, province ya South Kivu. Naishi Kenya kwa miaka mingi kiasi. Nitaka kusema kwamba viongozi wote wa Republika ya Kenya ninawasalimu nyote. Ninawasalimu na ninawapenda sana. Nasalimu mahonorable ba Republika ya Kenya, mahonorable governors, ministers, hata Excellency Mheshimiwa President wa Republika ya Kenya pia nakusalimu. Kwa niaba ya wa vijana wetu wa Kongo, kuna video nyingi zimetrend sana. Video ya kwanza ni ya kijana musician na video ya pili ni ya mama moja ambaye alikaa hapa Kenya. Nilitaka kusema ya kwamba nchi ya Kenya tunaipenda sana. Sisi wa Kongo tulikuwa kwetu na ubaguzi wa kabila, tulikuwa kwetu na ubaguzi wa uuaji, kudanganywa na wasaliti, kuiangamiza nchi yetu, kujiima usalama sisi wenyewe. Nina imani kwa nchi yetu hatuna nchi yoyote ambayo iliwahi kuja kutuvamia, lakini tulivamia nchi yetu sisi wenyewe kwa ujinga wetu. Lakini nikisema ya kwamba nchi zote ambayo tumekimbia ndani, hakuna nchi ambayo tulipata amani na usalama kama Republiki ya Kenya. Kuna audio video ilitrend sana ya dada ambaye alikuwa anaishi hapa Kenya, akabahatika kaenda Canada. Wakati alikuwa hapa hakuonesha ubaya wa Wakongomani wa ndugu zake. Because our nature inakuanga ni ubaguzi wa kabila na uchochezi wa vita. Nilisema Afrika mzima, Mungu si mjinga kuiweka ofisi ya East Africa hapa Kenya. Ni kwa sababu alijua nyinyi hamna ubaguzi. Hapa Kenya hakuna makabila. Hapa Kenya hakuna rangi. Hapa Kenya kuna Ukenya. Na tulipenda sana. Tunaibariki serikali ya Kenya, imetulinda miaka mingi na ikatupa usalama na amani. Tumetembea province zote, tumeenda county zote, tukifanya biashara, tukitembea kama Wakenya, mmetupea upendo. Lakini tunasema ya kwamba kwa niaba ya Wakongomani, kwa niaba ya republiki yetu, nilitaka niseme ya kwamba tunaomba msamaha kwa huyu mwanamke ambaye video yake imetrend sana akileta chuki na ubaguzi. Vita ya Kongo sio vita ya ukabila, ni vita ambayo inatumiwa ujinga na upumbavu, kwa sababu hatujui thamani ya nchi yetu. Lakini nina imani kwamba Wakongo wote ambao watatoka Kenya wakirudi kwao Watakuwa na umoja na upendo na wataijenga nchi yao, kwa sababu tumelearn kitu ambacho tumeona hapa Kenya. Kuna Wakongo wameshiba sana, wamefurahia, wamepewa amani na usalama hapa Kenya, na wameenda Ulaya, Canada, Australia, Amerika. Wakifika huko wanaongea vitu wanavyojisikia. Nitaka niseme kabila za Kongo ni kabila ambazo zinajipenda. Huyu dada ambaye alitrend huyu akiomba serikali ya Kenya kwamba iwakimbize na kuwatupa wa kabila za Wanyamulenge, wapigwe wauawe, amewavishwa kubaka. Mnyamulenge ni mtu anajipenda kama vile Mfuliru. Mimi ni Mfuliru. Tuna Wabembe, Wanyindu na Wamshi. Kila kabila inajipenda, hakuna kabila isiyojipenda. Mtu kuoa kabila yake haijakuwa dhambi. Tunajua hata hapa Kenya Mkikuyu akipenda kuoa Mkamba anaoa, akitaka kuoa anataka, lakini 80% wanaoa Wakikuyu wa ndugu zake. Haijakuwa maanisha kwamba inakuwa ukabila, haiko ukabila. Mapenzi ya mtu na ndoa ni kujitoa na kujiamini kwamba nitaishi na huyu mtu. Uoa wengi walioa wazungu, tuna Wakongomani wengi walioa wazungu. Ameleta habari ya kusema kwamba Wanyamulenge wamewabaka. I don't think mtu mwenye huwezi kuoa naturally unaweza kumbaka. Sifikiri hiyo. Unabaka mtu ambaye alikuwa difficult kuoa. Tuko na vita ya kwetu, ni vita ya ukabila kama walioivika, lakini ni vita ya siasa na Wakongo walielewa. Na tuna imani kwamba kupitia hii nchi ya Kenya na kupitia nchi za Ulaya tutapata usalama na tutapata amani. Serikali ya hapa muelewe kwamba Wakongomani wameelewa madaraka na wamejisahau. Nimependa kwa sababu Kongo, Mfuliru, Mbembe, Mnyindu, hizo kabila zilikuwa hazichangii hata mto kuchota maji. Kila watu walikuwa wanachota mito yao wakiwa na ubaguzi, na kila mtu alikuwa na rangi ya ng'ombe yake kwa ajili ya ubaguzi. Lakini toka tulifika hapa nilipata watu wanauza protector, sio Wanyamulenge peke yake, hata wandugu zetu Wafuliru, Wabembe, Wanyindu wanaziuza protector. Na mlitufunza discipline, mkatutosha kitu inaitwa tribalism yenyeko morau ya kuwa na morau ya tribalism, mlitutosha hiyo kitu. Mimi niliwashukuru sana kwa sababu nchi za Afrika zote ambazo zina wakimbizi, hakuna nchi ambayo ilipewa mkimbizi usalama na amani kama Republika ya hapa Kenya. Serikali ya Kenya tunawapenda sana. Serikali ya Kenya tunawapenda sana kwa sababu mmetufunza upendo, mmetufunza umoja, mmetufunza upendo. Na leo ukienda kuangalia Kongo, tulikuwa na vita kali sana, lakini spidi ya vita imepungua kwa ajili ya upendo wa Kongo ambao walitoka hapa Kenya wakarudi nyumbani kwao. Walifunza watu kuwa na umoja, walifunza watu kuwa na upendo. Nilitaka niseme ya kwamba hii video imetrend sana. Hii video haiko kwa niaba ya Wakongomani, na hii video haiwezi kushawishi Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inapenda kabila zote. Hapa tuna kabila mingi ambazo zinafanya maovu, lakini si kabila, ni watu wanafanya maovu. Nina imani kwamba mimi personally nili witness, kwa sababu mimi niko one of the chief of the villages ya watu ambao wako wanachinjwa, wanakatwa mapanga, ni Wanyamulenge. Wanyamulenge wana kundi moja tu ambayo inapigania haki ya kusema kwamba nao ni Wakongomani, wanataka waishi hapo na wanaishi, walikuwa hapo na mababu zao. Lakini sisi tuna kundi out of 50 kundi zinapiganisha out of kundi moja peke yake. Wanyamulenge ni Wakongomani na Wanyamulenge hawana roho mbaya, ila kabila na siasa ambayo iko Kongo ndio ilifunza roho mbaya katika wale watu. Mimi kama William Karoti, kwanza kwa upande wangu nimeshukuru nchi ya Kenya, nimeipenda kwa sababu mmenilinda kwa usalama na mmenipa document ambayo nazunguka nazo kama mtoto wa Afrika, na ninajivunia East Africa, ninajivunia nchi ya Kenya, na ninajisifu sana kusema kwamba tutakapokuwa nchini kwetu lazima tutatembea kama Wakenya, kwa sababu Wakenya wana upendo, wana umoja, wana heshima, wana discipline. Na ndio maana nilisema kwamba nilipofuata hii video iliniumiza sana. Nikaniona kwamba imetuvulia heshima sisi Wakongomani. Kwa nini huyu mama wakati alikuwa hajafika Canada, alikuwa hajafika Europe, alikuwa hajaongea maneno mabaya ya kabila kama hii? Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa leo tukienda Kayole, tukienda Umoja, tukienda Buruburu, tukienda Kasarani, ni watu ambao wana rent kama marentals. Wanaenda kurenti nyumba zao, wanakaa hapo, wanahangaika na maisha yao, wanamwabudu Mungu wao, wanashukuru nchi yao na kushukuru nchi ya Kenya. Haiyamaanisha mtu akirenti nyumba inamaanisha kwamba yule mtu tayari amekuwa mtu wa kutafuta kuwa mwenye kijiji. Hakuna uraia unatafutwa mjini, uraia unatafutwa vijijini.
Na Wanyamulenge wanaopigana na kabila zingine hawapigani Kinshasa, Lubumbashi wala sehemu nyingine. Wanapigana kwenye vijiji huko walikozaliwa pamoja na waliokuwa pamoja. Please, Mungu wa Afrika alisimama hapa Kenya, na Mungu wa Afrika aliwaingia na mkatupokea na mkatuhifadhi na mkatupenda. Serikali, msisikie ujinga kama huyu mama aliongelea. Ni kushiba hiyo, alilewa madaraka, alilewa furaha na amani ambayo mmempea hapa Kenya. Mimi naitwa William Karoti, ninaipenda Kenya, ninaipenda Kongo yangu, na nina wish kuwa Kongo na amani kama vile Wakenya mnaishi hapa kwenu Kenya. Na nina amani kwamba Mungu atawatumia nyinyi mashujaa ambao mtatusaidia kwa ushauri ili sisi tuwe kwa pamoja kama vile Wakongomani, tuishi kwa nchi yetu kama vile mnaishi nyinyi Kenya. Tunataka amani. Na hii mafunzo mmetufunza ya upendo. Tulikuwa hatuchangii soko na Wanyamulenge, tulikuwa hatuchangii matatu na Wanyamulenge, lakini hapa Kenya tunachangia plot na Wanyamulenge, tunachangia flat na Wanyamulenge, tunachangia building na Wanyamulenge, na tunachangia office na Wanyamulenge, kwa sababu tulikuja hapa tukapata Wakenya. Hakuna mtu anayejulikana ni kabila gani hapa Kenya, lakini hapa Kenya kunajulikana Wakenya. Na sisi tukafika hapa tukaulizwa sisi ni Wakongo, na tukakubali kwamba sisi ni Wakongo kama vile Wakongo wengine. Sasa nimesema ya kwamba kwa niaba ya hawa watu ambao wana trends video zao kwa kuwavalisha Wakenya wajue kwamba sisi Wakongomani ni wabaya, ili waendelee kutupiga na kutufukuza tuhangaike kwenye nchi ya Afrika, na sisi ni weusi ambayo Mungu alitupatia Profesa Lumumba ambaye anaitetea Afrika, anatetea na Republiki ya Kongo, akuje naye ajichange pamoja na Wakenya kwa kutufukuza. Nilikuwa nasema serikali ya Kenya, msisikilize huyu ujinga wa huu madam. Sikilizeni video. Msikilize video. Na anajua zote town zote za Nairobi zinakoishi Wanyamulenge. Bado ule ubaguzi ambao tuko nao kwetu Sud Kivu kwa kuichukia kabila moja kwamba kabila haifai kuishi, ndio ule ule ubaguzi anaofanya after ameshafika huko mahali alikwenda Europe, Canada, mahali iko. Mimi ninaipenda Kenya na I wish kungelikuweko possibility ya kusema mtu anaweza kuchange nationality. I would have done that in Kenya because I've learned a lot of things here in Kenya. Na nina imani kwamba nikirudi kwetu Kongo kuna kitu nitafunza wa Kongo na watakuwa kama wa Kenya. Ninawapenda wa Kenya, ninaipenda serikali ya Kenya. Ni serikali ambayo inapigana vita ya kujenga uchumi wa watu wao. Ni serikali ambayo inapigana vita ya kuinua Wakenya wasonge mbele. Ni serikali ambayo inapigana vita shule za Kenya zisifungwe. Lakini sisi tuna serikali yetu inatufanya miaka 8 watoto hawaendi shule, inatufanya miaka 8 tukikatana mapanga. Mumeona vile watoto wanakatwa mapanga, mama ambaye ananyonyesha anawekwa kwenye nyumba anachomewa huko huko na wengine wakimsubiri na silaha. Mumeona mtu akikamua ng'ombe, wanaipiga ng'ombe risasi na aliyekamua anapigwa risasi anakufa. Ile ni maumivu ambayo inafanya kabila zingine, lakini serikali imenyamaza. Ila toka niliambiwa kwamba serikali ya Kenya imeweka mguu kwa kuunganisha wakongomani wote waijenge nchi yao, nilikuwa na hope kwamba na mimi nchi yangu itakuwa na amani kama hapa Kenya. Lakini hizi story ambao wao Wakongo wako wanaleta, please our excellence, please our honorables in Kenya, please our professors in Kenya, we don't want you guys to understand this. Take them like a fools. Take them like a stupid. Mtu mwenye anapanga uchumi na kuchochea uchumi, kuchochea vita, anapanga chuki na kuchochea vita, huyo ni adui. Huyo ni adui. Lakini sisi wa Kongo hatuna ubaguzi, hatuna shida na Wakenya. Tunaishi salama na Wakenya na tunawapenda Wakenya. Mnatupea amani ambayo hatukuwa tuna deserve hata kupata. Mnatupea usalama, tunatembea, tunafungua makanisa na tunatembea kwa salama. Kwa nini tukirudi kwetu tusiipende Kenya? Kwa nini tukirudi kwetu tusiisifu Kenya? Tunasema Mungu wa Kenya aendelee kusimama, na Mungu wa Kenya siruhusu Kenya ipate shida kama tuliyoipata sisi. Asante, nawapenda sana, ninaipenda serikali. Miaka nimekaa hapa, amani niliyoiona sijawahi iona kwa nchi yangu. Kwa miaka niko nayo, niko na miaka over 40 something years. Ninajua kwamba toka hii 40 something years sijawahi kupata amani kama hii nilipata hapa Kenya. Nimetembea almost 10 countries in Africa nikitafuta usalama na amani wa maisha yangu, lakini sijawahi kuwa free as the free I am here in Kenya. Ndio maana nilisema ya kwamba serikali ya Kenya simama. Serikali ya Kenya, we si serikali ya Kenya, wewe ni serikali ya Afrika, East Africa. Na East Africa umeisimamia na umeiongoza na umeijengea ofisi kwa nyumba yako.
Ni lazima usimame kila East Africa countries yenye iko na shida, msimame na muitetee kwa sababu Mungu aliwapa ujasiri. Hatutaki kukubali wakimbizi kama hawa wanayoleta chuki ya kufanya Wakongo wakose usalama. Tumeenda kwenye kambi ya Kakuma, tuliona vile watu walidanganywa, wanaanza kupingana na serikali, watu wengi waliumia na ujinga, lakini leo later on wameelewa kwamba walikuwa wanadanganywa. Hatutaki viongozi wa Kenya muchukizwe na hii ujinga ambayo huyu mwanamke amesema akiwa Canada. Asanti, naitwa William Karoti, naipenda Kenya, napenda Wakenya. Asanti, asanti.